Fanyia tayari mnakuwa ubishi na mzozano. Ndio maana natoa kama vile ushauri na mwelekezo. Ni vizuri mtu kama umesikia habari ya mtu, muite ule mtu afu umfahamishe, akikubali mwambie, afu utoe nasaha. Na kuna wakati nasaha kaifuata ikawa hata mikro tena sikumtangaza, lakini kama atakaidika, mimi nitaendelea, ndio naruhusiwa kumtangazia watu ili watu waepukane na ule mtu, waepukane na ule mtu. Lakini kama ni mtu ni mtiifu, amekubali kama mimi nitaacha, hakuna maana ya kwenda kumikro, hakuna maana. Lakini kama ni mtu amekaidika, kama vile Sheikh Kudra vile kakaidika, huyo ana haki watu mtangaze ili watu wasimwendei. Na yeye ngine kweli, kama nitaweka kikao na Mwalimu Abdi, kama atanikubalia alhamdulillah, kama atakataa sasa nitaendelea, ana haki tumtangaze. Lakini kama mimi sifanyi, iwe ni vyebaga nini, tuna haki la tumtakase. Bana, emeba alhamdulillah, katubia kwa Allah, lazima tumtakase, tukata kumchafua. Hata kesho Sheikh Kudra akitubia, tuna haki tumtakase. Bana, Sheikh Kudra katubia, sasa lazima tumtakase kumsikiti kama vikisi tulivyo mpaka uchafu. Sasa inshallah nafikiri ni hayo kwa tena swali nimetoa ni hiyo. Tujaribu tunabainisha habari kabla mtu hajaenda kufanya nini, kuzitoa. Inakuwa ndio dini na ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuelekeza inshallah.
Naam. Barakallahu lak. Huyo alikuwa msikia ni Sheikh Jafar, alhamdulillah. Kwanza Mungu amlipe kheri kabisa kuona amekubali tumhoji mara pili. Si wepesi kwa kuona mtu ajitolee kabisa mnihoji, kwa sababu kuna wale ibilisi imeshawajaa kabisa katika ndimi zao yani. Alhamdulillah, hapa ndio mwisho wetu inshallah, na kama itapendelewa inshallah tumfuate mama, tutafika huko kwa sababu ili ukweli inshallah taala ubainishwe. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.